Mzee, uliniambia nikimaliza shule naruhusiwa kuoa, lakini pia ukanielekeza mwanamke gani wa kuoa.
Aha.
Kwa hiyo mimi nimeshapata mwanamke nataka ni
Yaani wewe umepata mwanamke unataka kumuoa.
Ndio, mwanamke kwa maelezo ulionielekeza yale yale nimepata.
Saizi.
Ndio.
Eh?
Na shule si nimeshamaliza, uliniambia nikimaliza shule tunaruhusiwa kuoa.
Alafu wewe. Okay, kwa hiyo ukimuoa mwanamke saizi unampeleka wapi?
Sasa ulinielekeza, uliniambia nikimaliza shule, shule nimemaliza.
Ukioa mwanamke unampeleka wapi wewe? Hapo ulipo unampeleka wapi mwanamke?
Si geto nitaishi naye geto kwangu.
Kwa hiyo wewe unaoa unaolewa.
Naenda kukaa naye geto.
Alafu unampa nini?
Si chakula tunakula hapa nyumbani.
Ha? Kwa hiyo mimi ninunue chakula nimlishe nikulishe wewe na mke wako.
Chakula nyumbani kimo.
Ha?
Kwa sababu uliniambia nikimaliza shule tunaruhusiwa kuoa sasa.
Wewe sikiza bwana, usilete mambo ya kipumbavu hapa bwana. Yaani mimi nitajisikia hasara kabisa. Mimi nimekwambia hivi, na nisha kueleza. Na naendelea kukueleza kwamba ukitaka kuwa mwanamke uwe umejitegemea, una maisha yako yanayoeleweka. Umenipata vizuri?
Ndio.
Aha. Una maisha yako yanayojitegemea, uko nyumbani kwako, umejijenga. Sio lazima ujenge nyumba, lakini una mshahara wako, sawa?
Ndio.
Una fedha. Sio unakula nyumbani kwangu, unaenda kuchukua binti watu unamleta nyumbani.
Lakini uliniambia nikimaliza tu shule.
Sawa, ukimaliza shule lakini bado wakati wako kuoa bado. Sawa. Alafu kuna umri wa kuoa wewe.
Umri gani inabidi mtu ndo aoe?
Sawa. Kwanza umri unaendana na maendeleo ya maisha yako. Ina maana sasa hivi umemaliza form 6.
Ndio.
Sawa.
Ndio.
Mwezi wa 10 unaanza chuo.
Chuo.
Sasa una umri wa miaka mingapi sasa hivi?
22 na miaka 22.
Miaka 22.
Ndio.
Sasa miaka 22 wewe sasa hivi ndio unamaliza form 6. Yaani maana yake unachotakiwa sasa ni kwamba wewe mwezi wa 10 unaingia nani?
Ndio. Ndio.
Mwezi wa 10 unaingia chuo, si ndio?
Naingia chuo. Ndio.
Sasa kama unaingia chuo mwezi wa 10, maana yake ukiwa na miaka 23 utakuwa unamaliza mwaka wa kwanza.
Ndio. Ndio.
Sawa? Na utakapotimiza umri wa miaka 24 unamaliza mwaka wa pili.
Wa pili.
Miaka 25 unamaliza
Wa tatu.
mwaka wa tatu. Sawa sawa. Sasa ikiwa miaka 25 ndio unamaliza mwaka wa tatu chuo kikuu, maana yake kuna muda wa kujiandaa na maisha ukiwa nyumbani.
Ndio.
Kutuma application, yani kuomba maombi ya kazi.
Ndio.
Sawa? Inaweza kuchukua hata mwaka mpaka miaka 2 kupata ajira.
Ndio.
Watu wengine ni mpaka miaka 3. Na ukipata ajira bado sio wakati wa kuoa.
Ndio.
Unatakiwa sasa kuyatengeneza maisha yako, maana yake una mshahara.
Sasa mwanamke ana hela, hela anazo.
Mimi sitaki uzungumze habari ya mwanamke ana hela. Unataka wewe uwe na hela. Siko naelewa vizuri. Na mitoto mijinga kipumbavu ndio inawaza mwanamke mwenye hela. Unataka wewe uwe na hela, wewe ndio mwenye kutunza mwanamke bwana.
Ndio, naelewa.
Sasa ehe.
Eh.
Kwa hiyo utakuwa na miaka moja miwili mpaka mitatu kwa ajili ya nini? Wakati una ajira, manake una miaka 2 ya kujiandaa kutengeneza maisha yako.
Ndio.
Mshahara wako manake utumie ununue kitanda, ununue vifaa kadhaa kadhaa ambavyo vitakusaidia, vyombo vya ndani vitakavyokusaidia kutunza mke. Wakati huo pia unatunisha akaunti yako. Na vizuri?
Ndio, lakini mzee, mbona mimi mtoto wa kiume hapa ndani peke yangu nipo?
Kwa hiyo
Sasa hizi mali si nani?
nafanya
Si ndio unaniachia mimi mtoto wa kiume?
wewe hivi unanielewa ninachokwambia?
Ndio, nakuelewa.
Unaelewa ninachokwambia?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Unaelewa ninachokwambia?
Ndio.
Unajua mambo kijinga spendi. Mali ya kwangu ni ya kwangu, mali ya kwako ni ya kwako. Eh?
Ndio, nakuelewa. Nielewa.
Mali yangu ni ya kwangu.
Ndio, nielewa.
Soma shule bwana, usilete mambo kijinga.
Lakini mzee, mbona unasemaga kitanda chako, geto lako?
Kitanda chako kwa sababu unalalia ndani kwangu. Kitanda chako utakuja kununua cha kwako ukiwa na mshahara wako. Tena sio kitanda kama hiki, utakuja kununua kitanda ambacho ni super. Sio kama cha si wazee wa zamani.
Ndio, nimeelewa mzee.
Unaelewa vizuri? Ehe. Kwa hiyo unachotakiwa, niambie, unatakiwa ufanye nini?
Nisome.
Usome, si ndio?
Ndio.
Na ukishasoma nini?
Nimalize mpaka chuo, niwe na maisha na ajira na maisha yangu.
Umalize mpaka chuo, alafu uwe na ajira, uwe na maisha yako, eh?
Lakini mali hizi sio zangu, umeniambia.
Hizi mali sio za kwako, mali hizi ni za kwangu mimi.
Nitafute za kwangu.
Baada ya hapo utaingia kazini. Ukishafika kazini kuna kujiandaa na maisha. Sawa?
Ndio.
Baada ya kujiandaa maisha uko vizuri, ndipo utakapotafuta mchumba.
Chumba ninaye tayari shatafuta.
Basi mwache akusubiri sasa. Umeona vizuri?
Ndio.
Mwache akusubiri, asubiri wakati utakapofika umejitegemea, ikiwezekana yeye amekwisha jitegemea, ndipo utakuwa wakati mzuri wa ninyi kuungana na kuwa na nyumba yenu.
Nitamwambiaje sakati mimi nampenda, nitamwambiaje nimwache?
Mwambie akusubiri, nakwambia hivi, wanawake ni wengi bwana wewe. Mbele ya safari wanawake chuoni utaenda kukutana na warembo wazuri. Sawa?
Ndio.
Utafika kama ofisini utakutana na warembo wazuri.
Ndio.
Umeelewa vizuri?
Ndio.
Huku mitaani utakutana.
Kwa hiyo wewe subiri umri wako uende ujitegemee kimaisha. Baada ya hapo kama huyu atakuwa bado anakuhitaji, mtaonana.
Ndio.
Na kama imeshindikana basi atapatikana mwingine.
Ndio, nimeelewa mzee, kwa mambo yote ulioniambia nimeelewa na nitatekeleza kama ulivyosema.
Sawa? Ehe. Ah, mimi nashukuru kama umenielewa. Eh? That's good. Sawa eh? Safi.
Sawa sawa.
Okay, tuendelee na safari.